Sifu Yesu Kristu.
Milele na milele amina.
Mungu ni wa huruma Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni wa huruma.
Naomba wale ambao tumeweza kuja kwa ajili ya mwenda zake Florence tuweze kujongea karibu, ndio tuweze kufanya sala zetu, ndipo tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Tutaanza kwa kutazama mwili, na ni kwa wale wote tu ambao wako na nguvu ya kuweza kutazama, na tutaanza na watu wengine, alafu tutaendelea na wana CWA wakituongoza na nyimbo. Kutoka hao wengine wakimaliza, tutamalizia na familia. Naomba familia, wale ambao wako karibu na familia wawashikilie vizuri, ndiposa hata wakikuja kutazama mwili wakuwe pamoja na wao. Ningeomba tuweze kusali ndiposa tuweze kuanza kwa pamoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa na wingi wa shukurani, tuko na wingi wa matumaini. Ee Bwana, umetutenda mema, mtakatifu wa watakatifu wote. Umetujalia neema kuona hii siku, Baba wa mbinguni, ukatujalia kila mmoja wetu afya ya mwili na ya roho, ukatuwezesha kufika hapa siku ya leo, mtakatifu wa mbinguni. Asante ni kwa sababu siku ya leo ulijua tutakuwa mahala hapa kwa ajili ya mwenzetu, mtakatifu wa mbinguni. Tunakushukuru katika hali zote, kwa sababu maandiko yako matakatifu yanatuambia ya kwamba katika nyakati zote na katika hali zote tuweze kukushukuru, mfalme wa mbinguni. Ni asante kwa maisha ambayo uliweza kumpea dada yetu ambaye ni Florence. Ni asante kwa maisha ambayo umeweza kumpea mama yetu, mama ya wengi, dada ya wengi, mfalme wa mbinguni. Na tunakushukuru kwa wakati huu ambao tunakuja kumpea nafasi yake ya mwisho, mtakatifu wa mbinguni, hapa duniani. Baba wa rehema, tumekuja tukijongea kwako, tukinyenyekea, mtakatifu, kaweze kutuhurumia dhambi na makosa yote ambayo tumeweza kukutendea asubuhi ya leo, mtakatifu wa mbinguni. Mungu Baba wa mbinguni, tunakuomba huruma yako, tunaomba neema na baraka zako za kipekee, mtakatifu wa mbinguni. Tazama, tunaanza hii safari yetu asubuhi ya leo Bwana. Tunakuomba mtakatifu wa mbinguni ukaweze kuwa na kila mmoja wetu. Ninaomba ukazidi kutia kila mmoja wetu nguvu za kipekee, mtakatifu wa mbinguni. Ninaomba ukaweze kuzidi kushikilia kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Baba, tunajua kwamba kuna pengo kubwa ambalo Florence ameweza kuliacha, si kwa kanisa, si kwa familia, si kwa kijiji, kila mahala, mtakatifu wa mbinguni. Ninakuomba katika jina takatifu la Yesu Kristo ukaweze kuja Bwana na kulifunga lile pengo, Baba wa mbinguni, na wema wako ukaweze kutosha pale, mtakatifu wa mbinguni. Tazama ile kazi ambayo Florence alikuwa anaifanya Bwana, ninakuomba ukaweze kuja pale, Baba wa mbinguni, na ukaweze kujifanyia kazi yako, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye anaishi, mtakatifu wa rehema. Asante kwa nafasi ya kila mmoja wetu asubuhi ya leo, Baba wa mbinguni. Ninaomba nguvu za kipekee, ninaomba neema na rehema za kipekee asubuhi ya leo. Tunapoanza mwendo wetu asubuhi ya leo Bwana, ninakualika mtakatifu, ninakualika katika barabara zote za kutoka hapa kuelekea Kisii, Baba wa mbinguni, na hata taweza kupumzisha mwenzetu kesho Bwana. Tunaomba Kristo ukazidi kukaa na sisi, ukazidi kutuongoza, ukatakase barabara zote ambazo tutapitia, mtakatifu wa mbinguni, ukatufikishe Kisii salama Bwana na kuturejesha salama. Na Mungu wa mbinguni, safari ya mwisho ya Florence ikaweze kuwa ya kufana, mtakatifu. Tunakuomba Baba wa mbinguni, kwa rehema zako ukaweze kumsamea makosa na dhambi zote, ili Baba wa mbinguni ukaweze kumpea nyumba yake hapo mbinguni kwako, mtakatifu wa mbinguni. Mpokea katika wema wako Bwana, wacha akaweze kukaribishwa na Malaika wako, wacha akaweza kukaribishwa na watakatifu wako, Mtakatifu wa mbinguni, ili Florence akazidi kuombea kanisa letu, ili Florence akazidi kuombea familia yake, na ili Florence akazidi kufurahi na wewe mbinguni, Mtakatifu wa mbinguni. Nasi Baba ambao tumeachwa katika ulimwengu huu, tunakuomba ukazidi kututakasa kila wakati, ndiposa wakati wetu utakapofika, Mfalme, tukaweza kufika kwako tukiwa na nguvu na tukiwa tumejitakasa vizuri, Mtakatifu ishie milele. Pokea sifa na utukufu, Mtakatifu, kwa maana wewe ndio mwenye nguvu na uwezo, una enzi kuu Baba, na hakuna mwingine aliye mtakatifu kama wewe, Mtakatifu wa mbinguni. Asante kwa sababu upo pamoja nasi, utaanza pamoja nasi asubuhi ya leo na utaweza kumalizia yote pamoja nasi, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai tumeomba na hata kuamini. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Florence, watakatifu wote majina yetu, watakatifu wote wa mbinguni, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombee. Utuombee. Utuombee.
Amina. Nafasi ni ya kuweza kutazama mwili kama jinsi ambavyo nilisema, ni wale ambao wako na nguvu ya kuweza kuutazama na tuweze kushikilia familia sisi wote. Karibuni sana. Tutaanza hivyo, tukikuja hivi, tukitoka hivi, tuweze kucreate nafasi hapa kwa wale ambao wanakuja ndio waweze kutoka.
Simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku uombe, uombe, utasimama. Simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara,
Florence gaki, gaki Florence baba gaki, gaki omwana ominto gaki, gaki omwana ominto gaki, obe gaki obe omwana ominto obe omwana banyaminto gaki, gaki Nyasaye ominto gaki, gaki etaya yaito gaki yarimire, gaki omwana ominto gaki, gaki omwana ominto gaki. Gaki gwatiga abana gaki, gaki gwatiga abana bao gaki, gaki gwatiga abana bao gaki, gaki kanisa one gaki ritang'ani otagete. Obe ng'ai gwatiga abana gaki, gaki ng'ai gwatiga abana bao Nyasaye one gaki. Gaki omwana ominto, gaki omwana ominto gaki gwatigire abana gaki. Omwana ominto gaki, omwana ominto, gaki, Florence gaki, Florence gaki gaki omwana ominto gaki gwatigire abana bao gaki. Gwatigire chitaya chiome, gaki omwana ominto gaki omwana ominto gaki, gaki gaki,
Ni sawa, ni sawa hivyo. Wameambiwa. Please. Tuache tu. They are taking charge, wacha. The message is already there. Nimemwambia.
Juu ya hii kamera.
Oh, sorry. Peana nafasi ya kamera.
Oh, sorry.
Tusifunge hapo, tupitie upande ule sababu ya kamera. Tupitie upande hivi. We have already told them. I think they are taking charge. Wacha hawa ni maskini wanamaliza maliza. Nimeshawaambia. Poleni, tupite hivi sababu ya kamera please. Imani
Pitie upande ule mwingine, tusifunge kamera please.
Wengine mkiona tafadhali
Yeah, we have already told them.
mkipita hivi.
Najua ni mama na wengine wengine. Give them time. Wamemaliza, tumeshawaambia hakuna haja ya kucreate nini sana.
Nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya amani. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Okay.
Kuna wengine?
Nani wanafunga?
Kuja tufunge, kuja tufunge.
Kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia, ukiniongoza.
Tena wameanza kurudia.
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Dunia ikaribu.
Milele na milele, amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Mungu ni wa huruma na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni wa huruma.
Tutaweza kupata mmoja wa familia aweze kutuelekeza jinsi ambavyo tunaweza tutaenda.
Okay, asanteni. Hebu tusikizane because of time. Hatuwezi endelea kukaa huko. Unajua huko Kisii kuna mvua mingi. So saa hizi tutoke hivi tunaenda na bypass. Stopover ya kwanza itakuwa Narok. Hivyo tu. From Narok ni home. Because of time tusiendelee kuongea maneno mingi. Tafadhali wale wazee kuja tubebe tutoke.
Wale wanachukua basi waweze kuchukua upande ule.
Magari ziko huko nje. Mwenye ana gari unasimama huko nje.
Wacha amalize kwanza. Wacha amalize, wacha amalize.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Haya, Mungu ni mwema kila wakati. Tuombee safari kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, tunapoanza safari yetu siku ya leo ya kwenda kumpumzisha Florence, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo ukaweze kututangulia, ukaenende mbele yetu, ukaenende katikati, ukaenende kando na kando na nyuma. Bwana Mungu Mwenyezi, gari zote ambazo zitakuwa zinasafiri, tunakuomba Mfalme wa mbinguni ukaweze kubariki mandriver wote. Chukua ushukani, chukua steering Bwana, nendesha ile gari Mtakatifu wa mbinguni, tukinge na madhara yote Mtakatifu ishie milele, na ukaweze kutufikisha salama Mtakatifu wa mbinguni. Wabariki drivers wote Mtakatifu, kawajalie hekima ya kipekee ili ukaweze kupata nafasi ya kuweza ku make the correct decisions on the road katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, tunaomba amani yako katika hii safari, tunaomba nguvu na rehema zako na baraka zako za kipekee, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Watakatifu wote wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Tutuombee.
Wanasoa, tafadhali tuweze kushika mwenzetu tuweze kumfikisha kwa gari.
Ikiwezekana tushike kwa chini, sababu hizo vitu huwa zinatoka.
Ina maana
Zinang'oka.
Tunaweza ama mko sawa?
gari iko wapi?
Ndio hii.
Ileta karibu hapa.
Mnaweza wasaidia?
Mtatusaidia, lakini tukifika pale mtatusaidia.
Kuja, kuja, kuja wazee.
Nendeni karibu na gari.
Hebu tuende hapo.
Nendeni karibu na gari, lakini gari shikeni, shikeni na mshike chini, msishike kando.
Ndio ile baba.
Haya, inua. Tafadhali inua.
Toka chini. Mami, mgose toka chini.
Shikeni huko nyuma.
Mshike toka chini.
Alafu tusome Biblia kutoka huko ndio tutaendelea mambo mengine. Heartily and to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of inheritance, for you serve the Lord Christ. Na hiyo ni neno la Mungu linasema kile chochote tunafanya ni lazima tuamini ni Mungu mwenyewe ndiye anapatia nafasi, na yale tufanye kwa ajili ya Mungu, kwa maana Mungu ndiye kielelezo, ndio uchungaji wa kila mahali, ndio muumbaji, na kila neno la Mungu ni lazima lisifiwe. Ila neno tunanena siku ya leo na liyotuongoza mpaka tumalize hii kazi tunafanya siku ya leo mpaka siku ile itakwisha mwenzetu alipozikwa. Tuamini. Wala mnaongea tuamini. Mungu wetu aishiye mbinguni wakati mwingine mwema. Ni jukumu kubwa Mungu wetu umetupatia katika dunia hii. Mwenzetu ameaga, Mungu wetu najua haya yote imefika sasa wakati kama huu. Tumekusanyika kwa mji wazazi wako, watoto wako, wanawake yako na watoto wa wenzao wote wako hapa. Wale marafiki tumefika, Mungu wetu ndio umetuongoza na umekuwa kielelezo kizuri kwa mahali popote tulipo kupita, kutoka Nairobi mpaka huko mji tumefika mji wa Muchire pamoja na mama. Hii programu ikiendelea, Mungu wetu kuanzia sasa mpaka mwisho, uwe katikati yetu, tuongoze. Ndio ombi letu tumeomba kwa umoja na wote kupitia kwa Yesu mkombozi wetu. Amen. Katekista, kind of you, karibu.
Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako, unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako. Onjeni mwone kwamba Bwana yu mwema, na heri yule mtu anayemtumaini Yesu Kristu. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako.
Tafadhali wale wamama wa CW ambao wako huko nje, CWA, tafadhali kujeni, kujeni haraka hapa,
Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako.
mnahitajika hapa, fanyeni haraka wale wamama.
Habari njema alituhubiria na kutufungulia, akatangaza mwanga wa neema, alikutumikia, mpokee Bwana, ni mtumishi wako, mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana, mpokee Bwana, mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana, mpokee Bwana, mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana, mtumishi wako, mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana, mpokee Bwana, mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana, mtumishi wako, mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana, Mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana. Mpokee Bwana, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana. Ni mtumishi wako, mpokee, mpokee, alikutumikia, mpokee Bwana.
Asante, karibuni sana kwa ajili ya mwenzetu ambaye ametuacha. Tuombe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali tuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na
siku zote na milele. Amina. Na tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, unayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, ni asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambao umesaidia wenzetu wametoka mbali kwa ajili ya kumleta huyu Flora katika nyumbani mwake. Asante Mungu kwa sababu ulimlinda, ulimlea tangu utoto wake, na saa hii umemuita Mungu Mwenyezi. Sisi tulikuwa tumempenda, lakini wewe ukampenda zaidi. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya yote. Ni asante kwa sababu kwa ajili ya familia yake ambaye ameiacha, wazazi wake, watoto wake na bwana wake wote. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa mipango yake ambayo itakuwa ikiendelea. Uwe pamoja naye hadi usiku huu mpaka asubuhi. Mungu Mwenyezi wa milele, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, kila wakati.
Mungu ni mwema. Tufanye hivi, angawa tumekuja katika mazishi, lakini huyu amepiga nini? Vita. Si mliona hapa amepiga vita vizuri. Ndio sababu naona hawa wametoka mbali, wamekuja kwa ajili ya huyu mwenzetu. Kwanza nashukuru familia kwa ajili ya upendo ambao wameonyesha ama wamekubalia kuingia ili kushiriki pamoja. Ni asante kwa wageni ambao mmekuja. Karibuni hapa Kisii, mjisikie mko nyumbani. Na kwa hayo ambayo Mungu Mwenyezi ametujalia, sana sana tukisoma katika kitabu cha Mhubiri 7 kuanzia 15 kuendelea. Wakati Mhubiri huyo Sulemani alipoangalia, aliona ya kwamba kwake aliona watu ambao ni wazuri, ambao wanapendwa Mungu, wanaenda wamekufa na wanaacha wale ambao sio wazuri. Tujisumbue mioyoni mwetu, tusikasirike. Hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na sana sana Mungu anapenda kuchukua yule ambaye amefanya kazi mzuri. Huyo Florence kama vile mnavyomjua sana sana tangu ujana wake, wakati alipokuwa akishiriki katika kuna center tulikuwa tunaita Kipkebe, alikuwa mwanakwaya. Kwanza alipenda neno lake Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa Bible reader, alikuwa akiongoza. Na kwa sababu ya Biblia hiyo mimi naona ameichunga. Ndio sababu tunaona amepiga vita kama vile Paulo mwenyewe alifanya nini? Alifanya hiyo, akafanya, akapiga, akailinda imani. Imani hii ambayo ameilinda ndio sababu ametuweka hapa. Ndio sababu naona hawa mama wamefaa vile wamefaa, kuonyesha ya kwamba na yeye alikuwa mmoja wao kama hawa. Lakini sasa Mungu amemuita, tuamweka mikononi mwake. Na sana sana unaona familia yake ambaye ameiacha yote tuiweka mikononi mwake. Na hawa ambao tumefika hapa tujue ya kwamba sisi sote ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Na Mungu atakapotuita, sana sana Flora ameenda, sisi ambao tuko hai ndio tumepaki. Nikiwauliza swali moja, Florence ameenda, Nani anakubali amfuate? Namba mbili, kuna mwenye anataka hapa, lakini Mungu mwenyewe anajua mwenye atafanya nini, atamfuata. Sasa lakini sisi ukiambiwa wewe ndio utamfuata ama utafuata ama niruse kitu hapa, mtu aruse aseme wewe ndio utafuata, utaanza kulia. Ni kwa sababu gani? Ni sababu sisi ni wenye dhambi. Mungu anatupatia huu wakati tuweze kutubu. Tukitubu, Mungu akituita naye apate kutualika katika ufalme wake. Ndio sababu pia ukiangalia katika Injili ya Yohana, Yohana wakati anaongea ama sana sana Yohana, Injili ya Yohana 11 kuendelea, ukisikia historia ya Lazaro na madada wake wawili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Kwa nini tunakimbia? Mkumbukeni Lazaro wa Betani, mkumbukeni Lazaro wa Betani, alikuwa na wadada wawili, walikuwa wakipendana sana. Alikuwa na wadada wawili, walikuwa wakipendana sana. Yesu akalia machozi mengi sana, Yesu akalia machozi mengi sana, na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Asante sana wanakwaya. Kristo mwenyewe alimpenda Lazaro, nasi vile vile kama Wakristo tumempenda Florence. Ndio sababu naona dada zake, ndugu zake wanalia, ni kwa sababu ya upendo. Na sisi sote kama Wakristo ama wote ambao tumekusanyika hapa pamoja na familia tunamulilia ni kwa sababu ya upendo. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, ama wale ambao tumekusanyika hapa, nawatakia kila heri, tukue pamoja na familia mpaka tamati. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali utuopoe maovuni. Amina. Tukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe.
Asante Katekisti, na tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tangu mwenzetu amelala, umetulinda, ulitupatia afya njema, umetuelekeza mpaka siku ya leo. Tunakurudishia ni asante. Wageni wetu wamefika kwa mji wakipumzika usiku mzima. Baba Mwenyezi, ufanye mapenzi yako mpaka tufike kesho, siku tutaelekeza mwenzetu mahali ataenda kupumzika. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, ututie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante katekisti mwenzangu na wale ambao makatekisti wako hapa na wenzetu abalisia muraiga mbuya mono aso omoroberi omuya wachungaji na washukuru. Tufanye mpango, tufungue sanduku tuone, tufungue jeneza kwa utaratibu, tupate mpango wa kuona mwili. Tunapita hapa alafu tunaenda huko juu, tunapinduka sehemu ya juu.
Uje Roho
Kwa ajili ya kamera tunateremka. Kwa ajili ya kamera tunateremka kuja juu, kutoka juu tunateremka pande hii. Alafu tunaenda hii mkono wa kulia kwangu. Hivi. Tunakuja tu kwa utaratibu. Katekist hivyo. Kwa ajili ya kamera tuteremke tu pole pole. Asante.
Kebo ndio dogo. Hapo iko sawa. Tungeingia hapa waanze kuona na miguu wakipanda. Wanaonanga wakipanda.
Kebo haiwezi fika pale. Haiwezi fika pale kebo.
Uje Mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji, uwe mwanga wa mioyo, uje Mfariji, uangaze toka mbingu, uje Mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje
Akawaambia wote usi wa mauti ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Akawaambia wote usi wa mauti ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndipo Yesu aliposikia hayo, ndipo Yesu aliposikia hayo, akawaambia wote usi wa mauti ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Akawaambia wote usi wa mauti ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yesu akalia machozi mengi sana. Yesu akalia machozi mengi sana, na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Yesu akalia machozi mengi sana. Yesu akalia machozi mengi sana, na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Yesu akalia machozi mengi sana. Yesu akalia machozi mengi sana, na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Na Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda.
Asanteni, asanteni. Wacha tu nikaribishe mwenyekiti yule ambaye alikuwa anatuongoza tangu mwenzetu amelala. Ako wapi? Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana catechist kwa kuendesha hii kipindi kwa haraka sana na vizuri. Sasa nataka kuchukua hii wakati niwakaribishe wote ambao mmekuja, hasa wale ambao mmetoka Nairobi kwa sababu safari ilikuwa ndefu, lakini tunataka kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea na mmefika vema katika boma hili. Kwa hivyo nataka kusema tunaendelea kuomboleza juu ya kifo cha dada yetu Florence. Nataka kusema kila mtu ajisikie yako nyumbani. Wale wageni ambao wametoka mbali tunataka kuwakaribisha, na kwa sababu ya muda nataka tuwe na watu wawili hivi watatu wanaongea mambo machache, alafu tutatamatisha ili tuone wageni wetu hata angalau wapate maji, alafu kesho ndio tutaendeleza safari ya mwisho ya Florence. Kwa hivyo kabla sijamleta chairman wa kanisa ya Umusangora Catholic ambayo tumeshirikiana na yeye na catechist Kachitano ndio Peter Miruka, nataka kusema ya kwamba kesho tunaanza mkutano saa 3 kamili, alafu misa tumekubaliana tutaanza saa 6:30. Kwa hivyo wageni wale ambao umekuja pengine mnaweza toka, lakini mkirudi mrudi mapema kwa sababu tutaanza misa saa 6:30. Kwa hivyo karibu sana. Nikitoka kwa Peter nitamuita mmoja kutoka Nairobi ambaye alikuwa na ile timu ya Nairobi. Sijui kama wakili Nyamweya yuko.
Tafadhali kama yuko utakuja wakilisha ile timu ya Nairobi kwa sababu ya wakati, ili tuone vile tutaenda. Kwa hivyo Peter, karibu ongea jambo moja.
Mbuya mono chairman ase okong'a ribaga. Inche tindi chairman ye ekanisa rogoro, omo chairman Mr. Osano, but inde chairman ye jumuiya. Ribaga erio nkoira kwa niaba yere kobatebia ng'a karibu muna ekanisa. Mambi buna chairman akwanire, togochaka omorobori saa 3, ekanisa togochaka emisa saa 6:30. Bari baminto tokobwaterana mambi, gaki tokobasaba moche mapema, erinde omorobori bwa omong'ina wa Florence tonyare koyera buya na obotoereru. Timbwati amange chairman, mbuya mono.
Asante sana wakili Pen. Nyamweya. Ruben. Kama Ruben hayuko na nafikiria kunaweza kuwa na mwakilishi. Tafadhali ukuje tuambie vile safari ilikuwa. Anybody? Kutoka Nairobi, ile timu ambayo amekuja kutoka Nairobi, kama kuna mmoja akuja aseme jambo moja. Okay, kama yuko hata mama mmoja atakuja ongea katika hii kikundi la kanisa. Ile mama wa kiongozi wa kanisa mahali Florence alikuwa anaenda, kama yuko tafadhali kuja uongee jambo moja.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni wa huruma na kila wakati. Mungu ni wa huruma. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha hapa siku ya leo na jioni ya leo. Tunamshukuru kwa sababu ametuwezesha na ametufikisha mahala ambapo ametufikisha. Tunamshukuru pia kwa ajili ya maisha ya Florence ambayo Florence ameweza kuyaishi. Tumetoka kule katika jimbo kuu la Nairobi, katika parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo, na katika ile parokia kuko na vigango vinne, na katika kigango kimoja ambacho ni cha St. Mary's Athi, hapo ndipo Florence amekuwa akihudumu kama moderator ama mwenyekiti wa CWA pale. Na katika hali ambayo tumekuwa tukiishi na Florence, tunaweza sema Florence amekuwa, mkiona tumefika hapa na mkiona tumeweza kusafiri hiyo safari yote, nikiwajulisha ya kwamba Florence alikuwa mama kabisa, amejitolea katika kazi ya Mungu. Florence amehudumu katika nyadhifa mbalimbali, hasa amekuwa kiongozi wa MYM, amekuwa akihudumu katika kikundi cha liturujia, amekuwa akihudumu katika kikundi cha kwaya, amekuwa ni mwimbaji. Yani tuseme Florence, hata kitu ingekosekana ama kungeitwa tu mtu yeyote wa kusali ama wa kufanya jambo lolote, Florence alikuwa anajitolea sana katika mambo ya kanisa. Alikuwa ni mama ambaye kweli hatungetamani atuache, lakini mapenzi yake Mwenyezi yameweza kufanyika na tunashukuru kwa sababu katika hali zote maandiko yake yanatuambia tuweze kushukuru, na hivyo ndio maana tukajitolea kama wamama tukaweza kumsindikisha mwenzetu. Na kwa kweli hatuwezi, nikikaa hapa ninaweza sema sifa nyingi za huyu ambaye amelala hapa. Ni mtu ambaye hangekosa rozari kwa mkono yake, ni mtu ambaye alikuwa ni wasala kweli kweli. Na kama kikundi tumepungukiwa kwa sababu amekuwa kiongozi wa hiyo kikundi, wa hiki kikundi katika iko kigango, tumepungukiwa na tunaona kweli kuna mwanya ambao umeweza kubaki, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu akaweze kutujazia ule mwanya. Sitaongea mengi, nitawaachia hapo kwa sababu pia ni usiku. Labda tukipata nafasi tutaweza kuongea mengi kesho. Mungu aweze kuwabariki sana.
Asante sana dada kwa hiyo ripoti nzuri. Sasa nataka kumleta mwenzetu kutoka Nairobi ile kamati aseme jambo moja. Tukimaliza hivi nataka kumrudishia catechist kipaza sauti aombe ili tuweze tukaweka mwili kwa nyumba ili tushughulikie wageni wale ambao wamekuja. Karibu.
Thank you. God is good and all the time. Mungu ni mwema na kila wakati.
Wala ambao hatujalala kama Florence, tuinue mkono tusalimiane hivi kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Thank you. Wala ambao tumekuja kutoka Nairobi na Florence, tuinue mkono physically. Kwenye tumetoka Nairobi, tunawaambiaje? Karibu. Wale tumetoka Nairobi kiroho, kama umetuombea tuwe na safari nzuri, tukuje vizuri na uko hapa, inua mkono. Hamjatuombea? Eh? Mbona muinui mkono? Asante. Asante. Mimi naitwa Wilson Ondieki. Kwetu ni Nyaribari Chache huku Matumo. Bwana ya Florence ni rafiki yangu kwa muda mrefu. Nairobi tumekuja na wageni wengi, pengine saa hii giza imeonekana. Si tuombe nafasi tuwaonyeshe kesho. Asante, asante sana.
Asante sana, tunataka kuomba, lakini kabla tuchaomba, wale catechist simkuja hapa hivi kidogo, wale ambao tutashirikiana kesho, catechist wakuja hapa mbele. Abarai aba. Abase kanisa yetu tuko baruka balisi, lakini bono aba n'aba catechist. Nabwo aba. Murayi okurugoro no nere, oyo changamwe muna bareiga igo bono mambia aba nabo tukobwaterana torenge safari ya Florence imeisha vizuri. Sasa catechist, nataka uwajulishe majina peke yake, alafu upe yule ambaye anaomba.
Wacha nianzie hapa. Huyu anaitwa Jackie, anafanya sente inaitwa Ensakia. Huyu ni Peter, anatoka huko bahali tunasema ama Samba, huko kwa majani chai ndani. Huyu anaitwa Robert the Little. We have the big, this is the little. Huyu anaitwa Jacobo, anaishi huko Gabriel, anafanya huko Gabriel. Huyu anaitwa David, anafanya Riarori. Huyu ni Mayaba Senior. Tena Richard anafanya huko mahali Florence anatoka huko center ya Mogusi Center. Na mimi ni mkaaji wa hapa, mtu ya nyumbani, sina jina ngumu, naitwa Maranga peke yake, kuna lingine. Nataka mwenzangu akuje aombe, alafu tupeleke mwili kwa nyumba. Mayaba.
Tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Mungu wetu, tunaendelea kukushukuru na kupigia asante kwa kuwa katikati mwetu tangu wageni wetu wafike kufikisha mwili wa mwenzetu Florence kwa boma. Na kwa wakati huu Mungu Baba, ni wakati wa kuweka mwili kwa nyumba kwa kupumzika usiku, kungojea siku yake ya kesho, ili awekwe mahali atapumzika mpaka siku ile Mungu utakaporudi. Na sasa tuongoze kuwa katikati mwetu, utulinde usiku sisi wote, kila mmoja, boma mzima, mpaka pia tuone siku ya kesho.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo aliye Bwana wetu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Maji ili kesho tuanze pamoja na safari ya kumwelesha Florence. So ni wakati wa kumwelekeza kwa nyumba yake. So mpepe pole pole wakimuingiza huko. Wale ambao walikuwa na wanashughulikia mambo ya tumbo, nanyi mkuwe karibu, kwa sababu imekuwa kuagiza ili watu wapate maji, wageni wapumzike, ndiposa kesho tuanze mapema. Kwa hiyo kwaya naona wanaendelea kuingia, waje tu pole pole waingie. Vyumba vya usafi, wale wageni ambao mmekucha, wakina mama ni mnaenda hapa juu, kuna ile taa ambayo imemulika pale, ndio kina mama mnaenda, na wazee mtaenda hapa chini, kuna uwanja.
Kate.